Unajua hata mkubwa mwenyewe sasa hivi ujue nyimbo zake nyingi sana haziendi. Unajua hilo swala? Na ndio maana akawa anatafuta kinaga ubaga.
Wewe kuna wewe, kuna meneja Dingano, kuna
Baba, kila mtu anayeimba anataka apate jina afu baadaye apate hela. Huwezi kumng'ang'ania mtu ambaye hatoi hela. Mziki sasa ushabadilika bwana, kila mtu Tanzania anajua kama mziki hela. Umeona, na usanii wowote ni hela. Kama hela inatoka alafu wewe hutoi hela, unategemea nani atakayekubali sasa hivi aingie katika peji yako akupakue? Msanii bila kupakuliwa hajatoboa. Nikwambie tu ule ukweli, kupakuliwa, ndugu mwandishi, kwamba maana yake ni kumdownload. Mziki wetu wa Kitanzania jinsi ulivyo, sio Tanzania sehemu yoyote. Mimi siwezi planta nikaa na boost na kuboost au na mboost msanii wako alafu mimi hela nitoe mimi mfukoni kwangu, ndio swala ni Eh.
Tunamkata Harmonize. Bwana Madenga, mwana wa Nandenga, ni aje mzee?
Yeah, yeah. Da, bana poa bana.
Naona bwana umekuja kututembelea leo.
Bana tunashukuru sana.
Vipi harakati lakini?
Da, harakati bwana ni nzuri bwana, akuchi kuna kucha kwa sababu tukitaka kusema kwamba harakati ngumu, maisha ni yale yale tu, maisha ni yale yale, hakuna cha ajabu yani, na hakuna kinachopungua katika maisha, zaidi mambo yanaendelea kuzidi tu.
Bwana. Mambo yanakuwa chachu. Bwana, sasa hivi toka nyinyi mfungua daraja la wachambuzi, mnachambua mara kina Harmonize, mara kina nani.
Ndio.
Although watu ambao wanakukumbuka wewe ni mwenyekiti wa tawi la Konde Gang pale Mbagala.
Ndio.
Sasa hivi umekuwa kimya kimitandao, lakini zimeibuka new generation, wamekuwa kila kukicha wao ndo wachambuzi sasa. Ilo ukiwaona wanafiti kwenye level zenu kweli?
Ah, unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja. Sasa hivi siku zote mtu ambaye anafanya mziki kitambo au yupo katika game kitambo, watoto wadogo waga wanakuwaga wapi? Yaani wapi, yani ni wa kupiga kelele tu. Mtu anayefanya game kitambo, heshima yake inabaki kuwa heshima kubwa sana. Umeona? Na bado yupo, hajaanguka hata kwa jambo moja au jambo jingine. Muogope sana bro.
So mnafanya kizamani?
Yaani sisi hatufanyi kizamani. Sasa hivi tunafanya mziki. Kwanza sasa hivi tumewaacha kwanza, at least tuwaache kwanza wapige mayowe kama ulivyosema kwamba wanaongea ongea sana, wanachambua sana. Waache wachambue wapige mayowe, lakini sisi tukipiga moja tu najua imeenda hivi.
Imenyooka.
Unajua hata mkubwa mwenyewe sasa hivi ujue nyimbo zake nyingi sana haziendi. Unajua hilo swala? Na ndio maana akawa anatafuta kinaga ubaga kiki hata kidogo
Sio mnaridhika na mafanikio ambayo mmeyapata, maana sio wewe, kuna wewe, kuna meneja Dingano, kuna wakina wengi tu yani ambao mlikuwa mnatikisa sana katika mambo ya uchambuzi, hususani katika hizi pande mbili. Nazungumzia upande wa Harmonize pamoja na upande wa WCB kwa kina Diamond. Yani baada ya kupenya kujulikana nao wahusika wenu mnaalikwa mna nini, kama mmeridhika mmeishia pale.
Hapana.
Vipi, yani hawatoi maokoto labda kuendelea nyinyi kuendelea kuongelea kama zamani, ama kuna kitu chochote ambacho kinawasibu labda, au mmeridhika na mafanikio afu generation mpya hii wanakuja wanapanda kwa kasi sana?
Hapana. Yaani kilichokuwepo, yani inabidi sasa nikuibie siri. Jinsi mziki wetu wa Kitanzania jinsi ulivyo, sio Tanzania sehemu yoyote. Mimi siwezi planta nikaa na boost na kuboost au na mboost msanii wako alafu mimi hela nitoe mimi mfukoni kwangu, ndio swala never. Sijui unanielewa?
Hebu weke sawa hapo.
Nasemaje? Yaani msanii wako mimi siwezi nikawa na boost afu hela natoa mimi, msanii wako atoke ili awe almaarufu au mtu mashuhuri mjini, afu mimi natoa hela mimi. Niwe na media ya kukufanya wewe uwe juu, eh? Niwe na pia na pesa ya kukufanya wewe pia uwe juu. Kwa nini iwe yote ya kwangu mimi? Yaani main point iko vipi? Unaposhikwa jishikilie, basi kila siku utakuwa unaenda hivi.
Nyoka tu kwamba maokoto hampati kutoka kwa wale ambao wapo ngazi za juu, si ndio?
Yaani nacho Yaani ipo vipi? Msanii anaweza akatoa hela, Lakini unakuta inaingia huku, inatokea huku, inapita hapa, imetokea hapa. At least hapo mwanzo ulikuwa unapata hata kidogo cha bando.
Sasa mbona kama mpo kwenye maslahi, yani mpo kwenye maslahi kuliko ushabiki?
Ah,
Wewe si unamshabikia wewe?
ah, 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 ah.
Eh,
Baba, kila mtu anayeimba anataka apate jina afu baadaye apate hela. Si unalijua hilo swala?
wewe si shabiki yake.
Mimi shabiki wake na mimi ni kiongozi.
Mhm, mhm.
Sawa. Kwanza nilianza na ushabiki, nikaja for nowhere nikapewa uongozi ndani ya eh,
Kwa hiyo baada ya kufika kwenye uongozi wewe ndio umeona ndio mafanikio sasa.
ndo unajua kabisa kama hapa kuna namna ni,
Uongozi ulipewa kwa ajili gani? Si kwa ajili ya ushabiki, kuwa mshabiki kindakindaki, si ndio?
yeah.
Sasa mbona unataka maslahi?
Nataka maslahi kutokana na namna moja na namna nyingine. Kwani labda nikuulize kitu kimoja, kabla bado Harmonize bado hajawa Harmonize alikuwa ni nani?
Yeah. Alikuwa msanii underground tu.
Hakuwa msanii, alikuwa muuza chipsi tu kule Mbagala na muuza nguo tu, umeona. Lakini badala ya kumfuatafuata mtu na kujifanya yeye ile, yani unajua ule uchawa wa kupindukia, akawa msanii na ule kipaji chake kilikuwa kucheza mpira tu. Kwa hiyo sasa baada ya kupata ule ushabiki damu, umeona, na nikapewa uongozi, sasa hivi kinachobaki ni maokoto, sio mimi nitoe hela yangu mfukoni tena.
Mm.
Na kitu kinachosababisha kwamba Harmonize watu wamkimbie sio yeye.
Ni nani?
Nadhani yeye mwenyewe unajua kwamba Kajala kasharudi, na kama Kajala karudi, hakuna mtu atakayebaki pale. Harmonize anatoa hela,
Kwa hiyo hela zina akitoa Harmonize zinapita kwa Kajala.
zinapita huku zinatokea huku zinapita huku, akieleweki.
Kwa hiyo kwa Kajala anakula hela za influencers wa Harmonize.
Ya, yani ni kama hivyo.
Hiyo ndio imenyooka.
Hiyo imenyooka kabisa kwamba Kajala ndo anatufanya sisi tukimbie yule bwana.
Hebu ongea na mashabiki wako pale bwana.
Huwezi nasemaje?
Wafate, wafate kabisa.
Na wafata Kajala ndo anayesababisha kwamba hela Harmonize watu hatuioni na hatuwezi kumng'ang'ania mtu ambaye hatoi hela.
Hapo hapo.
Mziki sasa ushabadilika bwana, kila mtu Tanzania anajua kama mziki hela.
Eh,
Umeona, na usanii wowote ni hela. Sasa kama hela inatoka alafu wewe hutoi hela, unategemea nani atakayekubali sasa hivi aingie katika peji yako akupakue? Maana msanii bila kupakuliwa hujatoboa. Nikwambie tu ule ukweli, kupakuliwa, ndugu mwandishi, kwamba maana yake ni kumdownload Kiswahili. Sasa leo hii wewe unakaa na demu wako bebe bebe, mara sijui bebe bebe nini. Sisi hatutaki hizo mzee, sisi tunataka maokoto. Siwezi kutoa hela yangu mfukoni eti nikamboost mtu na kati mimi siingizi kitu. Mambo yalikuwa zamani.
Punguza jazba, naomba ukae, naomba ukae. Punguza.
Yaani umeniuliza kitu ambacho kipo kwa moyo, yani kinaniuma.
Kwa hiyo nyinyi kama tawi la Mbagala pale Konde Gang na mmeamua nini? Kwa sababu mpo kimya kabisa na Mbagala ndo kama ndo sehemu ambayo ndo main ambayo Harmonize anategemea katika tawi lake kubwa, kwa sababu wa Makonde wamejazana pale wengi, na ndiko ambacho kitovu chake kipo pale cha mashabiki.
Sisi eh, ni kweli sasa hivi sisi tumeamua kumwangalia kwa macho tu, hatufanyi kitu chochote. Ndio maana hata nyimbo zake akitoa sasa hivi hazifati ile mwamko sana, tunamwacha kama alivyo. Hata show zake hatuboost zile kama bwana Harmonize atakuwa sehemu gani kama zamani. Sisi tunamwangalia tu kama alivyo, kwa sababu mtu anayetaka au mtoto akililia nyembe, wahenga anasema mwache achezee. Kwa sisi tumemwacha kama alivyo, umeona bwana
Kwa hiyo tunamkata Harmonize.
eh.